Kupanga idadi ya watoto ambao wanawahitaji wanandoa, huu ni tunaweza tukauita huu nao ni uzazi wajibifu ama inaruhusiwa pia?
Pasco, ukisema mwanadamu apange idadi ya watoto atakuwa anaingilia nafasi ya Mungu. Mungu ndio anayepanga. Kuna watu wametaka wazae watoto wanne akaishia wawili. Kuna watu wametaka wazae watoto wawili akapata watatu, wa pili na watatu. Sawa? Ndio hawa wanaompa jina mtoto huyo mtoto wa bahati mbaya, mtoto ambaye sikutegemea, yani mtoto ambaye hakujiandaa kumpokea. Sasa kibiblia, maagizo ya Mungu kwetu, yeye ndiye anatupa watoto. Kwa idadi gani? Ni kadiri jinsi anavyobariki upeo wenu wa akili zenu za kuwalea, sio mali zenu. Mali haziwezi kulea watoto. Upeo wa akili wa kulea hawa watoto kupitia mwenyewe. Kuna watu wamezaa watoto 10 wamelea vizuri, na watu wamezaa watoto watatu hawakuwalea vizuri kama waliozaliwa 10. Sawa? Kuwalea vizuri pamoja na kuwakuza katika mienendo na maadili yanayotuhusu sisi wa Afrika au wa Tanzania au kulingana na mafundisho ya dini zetu wakafuata. Lakini wapo waliozaa watoto 10 wote wana maadili mazuri, wana mwenendo mzuri wa maisha yao, tamaduni zao ni za kwetu, wanaishi vizuri. Sasa kusema wanandoa mpange watoto ni kuingilia kazi ya Mungu. Mambo ambayo wewe ulipanga tupate mtoto mmoja kwenye ujauzito huu, wewe ni Mungu, yeye ndo anayejua. Na mpaka sasa watu wameenda mbali sasa wanafanya kufuru, wanaenda kupiga picha za kujua mtoto ndani wako wangapi, au watoto, mtoto ni wa kiume au wa kike.
Jinsia za watoto.
Ni kufuru, inajua ni dhambi kubwa sana. Yaani unatakaje umchungulie mtoto kabla Mungu hajakuonyesha? Sasa kisaikolojia unajikuta umejiandaa kwamba unapokea mtoto wa kike. Sio maagizo ya Mungu kwetu. Sisi tupokee aliyetuletea kadiri ya mapenzi yake. Unaweza ukajenga chuki kwa mtoto bado hajazaliwa, kwa sababu ulitaka mtoto wa kike, unamuona sasa umeenda kupiga picha ukaona mtoto ni wa kiume.
Wa kiume.
Unaweza kujenga chuki hata mtoto hajazaliwa. Dhambi kubwa sana hii. Wakati unapoteza mwanamke kwenye ule uwepo wa kuifurahia ndoa yake kwa sababu ya mwanaume tu kutokuwa muelewa na msikivu kwa mke wako na kutokuwajibika. Kwa hiyo endelea kumwombea mume wako kwa Mungu abadilishe awe mwanaume mwajibikaji. Tusichoke kuwaombea, tuwaombea watu wenye madhaifu haya.
Haya, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anaitwa Miriam kutoka Itigi, anasema ujumbe hata wachumba wengi wanafanyiana mambo kama hayo ya ndoa, washauri weje na hao?
Sasa wachumba tujaongelea kwa sababu hawa kwanza hawaruhusiwi kukutana kimwili. Ukikutana tu kimwili na mchumba wako ni dhambi na tayari amebadilika, sio mchumba wako tena, anakuwa hawala yako. Kwa hiyo ukienda kanisani kufunga ndoa, uende kufunga ndoa na mchumba wako, unaenda kufunga ndoa na hawala yako, mzinzi mwenzako. Kwa hiyo hawa tujaongelea kwa sababu hawaruhusiwi kukutana kimwili. Wanafanya makosa mawili sio matatu kwa wakati mmoja. Mungu aliweka mpango wa uzazi kwa mwanamke. Kadiri anavyoendelea kukua, anaanza kuona kizazi kinafunguka, damu zinaanza kuonekana, na tayari mwenendo wa siku zake unaanza kujionyesha. Jukumu lake ni kuusoma. Ukishapata mchumba, anza kumshirikisha kabla hamjaoana, aanze kufuatilia na yeye kama mimi nilivyofuatilia wa mke wangu, anaujua. Akishaujua, mnaingia kwenye ndoa, mnaanza sasa kupangilia kupishanisha watoto kwa kadiri ya Mungu alivyomwekea mke wako ule mpango wa uzazi. Msilogwe mkaenda kutumia uzazi wa mpango. Mmemkimbia Mungu, mmemkumbatia shetani na dhambi zake zote na laana zake zote, na matokeo yake mtaingiza ndoa yenu kwenye jehanamu ya moto na mafarakano makubwa sana. Ingawa mwanzoni hamtagundua, lakini mwishoni mtajikuta mnaingia huko. Sasa wanandoa wanapaswa kuenenda sawasawa na maagizo ya Mungu, ni sambamba na wanaofunga kizazi. Ukifunga kizazi umekatisha kazi ya Mungu wakati bado anaendelea kukutumia. Anayefungua kizazi ni Mungu, anayefunga kizazi ni Mungu pia. Usirogwe ukafungwa kizazi na binadamu mwenzako kwa cheo chochote alichonacho. Mnakataza kazi ya Mungu au mnadharau kazi aliyokuwa akiifanya Mungu. Nyinyi ambapo fahamu na akili, tumieni akili zenu kuwa wazazi bora, wazazi wajibifu.
Ndani ya ndoa yenu. Jua mzunguko wa mke wako. Hiyo ndio sifa ya mwanaume aliyekamilika. Mwenye mapungufu hatojua, lakini ukijua wewe ni mwanaume aliyekamilika na mwenye kujali, mwenye kumpenda. Kumnunulia gari sio kumpenda. Unaweza kumnunulia gari kwa sababu unazo pesa, lakini unaweza kushindwa kumnunulia gari lakini ukamjali akafurahia kuliko yule ambaye amenunuliwa gari, kwa sababu unamjali na kujua mwenendo wake na mzunguko wake. Ile tu ikamsababishia yeye kuona sasa yeye kwenye wanawake walioko duniani ni miongoni mwa wanawake wanaojaliwa na kupendwa na waume zao, kwa kujua mzunguko wake na kumzuia asitumie makemikali mwilini mwake.